Mpango wa nchi wa WaterAid ambao unaanza mwaka 2023 mpaka 2028 umejikita kwenye madhumuni makuu mawili. Moja ni kufikia huduma endelevu, jumuishi na salama ya maji, usafi wa mazingira na usafi binafsi kwa wote katika maeneo yaliyolengwa kijiografia kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa. Ndugu wageni waalikwa, serikali yetu kwa msisitizo wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua mchango wa shirika la WaterAid katika kutekeleza programu ya maendeleo ya sekta ya maji hapa nchini katika awamu zote. Na leo kupitia maadhimisho haya sina budi kuwapongeza sana shirika la WaterAid Tanzania kwa kutimiza miaka 40. Katika kipindi cha miaka 40 hii tumeona jitihada na kazi mzuri mnazofanya za kukaa kwa pamoja na wizara yetu ya maji kuweka programu inayotekeleza sera yetu ya maji, na tumeona ushauri wenu namna kuimarisha sera yetu ya maji kwa lengo la kutoa huduma hii kama ambavyo tunakusudia. Kwa kazi hii mzuri mnayoifanya kwa kushirikiana na serikali katika kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira na usafi binafsi, imeweza kutuletea mafanikio makubwa. Leo hii kila mmoja anapenda kupata maji safi na salama. Wizara ya Maji, endeleeni kushirikiana na wadau wa sekta ya maji. Kamilisheni miradi yote inayoendelea katika sekta ya maji kwa ufanisi, lakini pia zingatieni miradi hiyo inakamilika kwa wakati na wananchi wapate kuitumia kwa thamani ile ile ya miradi hiyo hiyo kama zinavyotolewa na serikali au na taasisi zinazotuunga mkono. Wizara, wekeni mikakati ya kushirikiana na ofisi ya makamu wa rais wa mazingira kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi endelevu na utunzaji wa vyanzo vya maji. Nimepata bahati kupita kwenye maonesho yaliyoonyeshwa na taasisi yetu ya WaterAid. Nimeona mfano mzuri wa miradi wanaoitekeleza ya utunzaji wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji kwa lengo la kupata vyanzo vingi vya maji zaidi na kutuwezesha kutoa huduma kwa Watanzania. Viongozi na watendaji wote ndani ya wizara, imarisheni ushirikiano madhubuti wa kiutendaji baina ya wizara, RUWASA, halmashauri zetu za wilaya, watendaji wasio wa serikali na sekta binafsi kama vile WaterAid, ili kufanikisha na kuhakikisha kwamba uwekezaji katika sekta ya maji katika maeneo mbalimbali nchini unapata mafanikio. Nne, bado Wizara ya Maji, nenda mshirikiana na wadau wengine katika kuwekeza na kuwezesha wilaya na miji kuandaa programu za uwekezaji wa sekta ya maji ambazo zinafanywa, na fanyeni uchambuzi wa kina ili muweze kuona ni mazingira yapi mnaweza kutekeleza mradi upi kwa haraka zaidi ili Watanzania walio kwenye maeneo hayo waweze kunufaika. Tunahitaji kuona mnatumia rasilimali zipi na zipi ambazo zinaweza kusaidia kuwezesha uandaaji wa miradi kwenye maeneo hayo na kushirikisha pia wadau ambao pia wanaisupport serikali ili kuwezesha miradi hii kukamilika. Agizo la tano kwenu Wizara ya Maji tena, tengenezeni na kutekeleza mwongozo wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa maana ya PPP ili kuimarisha uwekezaji katika sekta ya maji kama ambavyo Mheshimiwa Kiduara alivyosema kwamba kule Zanzibar tayari wametekeleza miradi mingi ya maji kwa kushirikisha sekta binafsi. Nasi pia tunahitaji kuona sekta binafsi ikiwekeza kwenye miradi ya maji. Swala hili lifanyike kwa ushirikiano na wadau wote muhimu wa maji. Sita, tena kwenu Wizara ya Maji. Hii ni pamoja na Wizara ya Afya. Na wawakilishi kutoka Wizara ya Afya mko hapa. Simamieni na mfuatilie kwa karibu utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa maji, usafi wa mazingira na usafi binafsi katika vituo vya kutolea huduma za afya. Hakikisheni mnapofanya ziara mnapita kwenye maeneo haya kuona kama programu hii inatekelezwa. Hakikisheni vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini vinaunganishwa na mifumo ya maji iliyopo ili huduma hii ya maji safi na salama ipatikane pia kwenye vituo vyetu. Hakikisheni vituo vyote vyenye vyoo vinakuwa na maji.
Madarasani au ndani ya hospitali kunakuwa na maji, na vifaa vyote vinavyotakiwa vitumike lazima viwe na maji ya kunawa kabla ya kuvitumia, pamoja na vichomea taka vihakikishe kwamba vinakuwepo, hasa kwenye maeneo ya utoaji huduma kama vile zahanati, vituo vya afya, hospitali, kwa lengo la kukinga maambukizi yanayotokana na magonjwa yaliyotumia vifaa hivyo. Agizo la saba, bado Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, tengeni fedha za kutosha kuwezesha utekelezaji wa mwongozo wa mpango kabambe wa afya wa halmashauri ujulikanao kama CCHP. Hii itasaidia ili kupatikana kwa huduma muhimu za maji safi na salama, vyoo bora na vifaa vya kunawia mikono vinatekelezwa kwenye vituo vyote nchini vya elimu na vya afya. Nane, viongozi na watendaji katika ngazi zote, wekeni mkakati wa kuhakikisha kuwa jamii inashiriki kwenye shughuli za usafi wa mazingira wakati wote. Ziko programu zinazoendeshwa na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, lakini kupitia programu hizo zishuke kwenye halmashauri zetu. Kila halmashauri iweke mpango wa usafi kwenye miji na maeneo yote ya utoaji huduma, masoko, shule, hospitali, vituo vya afya na maeneo yote ya mjumuiko, ili kuondosha mazalia ya wadudu na wanyama waharibifu wanaweza kudhuru, wanaweza kuleta magonjwa maambukizi na namna nyingine yoyote, na kuwashirikisha wananchi, na kila mwananchi ahusike kikamilifu katika swala la usafi wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kama ambavyo ilitamkwa na Ofisi ya Makamu wa Rais. Hivi karibuni kumezuka mtindo wa kuchelewa kufungua maeneo ya biashara, lakini hakuna usafi unaofanyika. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, niwakumbushe tena, kuwakumbusha Watanzania wote swala la usafi wa siku za Jumamosi kama ambavyo ilitamkwa Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni muhimu na ratiba hii izingatiwe. Watendaji wa serikali za mitaa pamoja na viongozi wa mitaa, mabalozi, jipangeni kwa pamoja kuainisha maeneo yote yanayotakiwa kufanyiwa usafi, lakini tujenge tabia hii ya kuweka mazingira yetu kuwa bora na safi kwa ustawi wa afya zetu wenyewe.